Wakazi wa eneo la Premium na Lukhuna viungoni mwa mji wa Kitale wameandamana wakilalamikia ukosefu wa umeme kwa miezi miwili sasa. Wanasema wamepoteza maelfu ya pesa baada ya biashara nyingi zinazotegemea nguvu za umeme kufungwa. Collins Shitiabayi anaarifu zaidi.
Mtaa wa Premium katika eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia, ni wakazi ambao wameazimia kutumia mbinu hii kuelezea dhiki na masaibu ya kukosa umeme kwa muda wa mwezi mmoja, ambapo juhudi zao za kupata usaidizi kwenye ofisi kuu mjini Kitale zimekuwa zikigonga mwamba, huku biashara zikiathirika na usalama kudorora katika eneo hili.
Lakini kufikia sasa hatujasaidika. Mwezi mzima tumekaa kwa giza, majambazi ni wengi pale mtoni, hata wengine hapa unaweza pigwa rungu, wamama wanapiga nduru usiku, hakuna usalama. Sisi kama wafanyabiashara tunaumia sana, tunauza mishumaa huku mtu anaogopa usiku anaweza vamiwa, curfew ni saa 3.
Aidha, hali ya masomo kwa wanafunzi imeathirika pakubwa, kwani wengi wao sasa hawana uwezo wa kusoma kikamilifu nyakati za usiku na hata kukosa fursa ya kufuatilia masomo katika vyombo vya habari na pia mtandaoni.
Walisema watakuwa wanasomea kwa TV. Sijui saa fulani wasijua class 8, saa fulani class 2. Saizi hakuna kusoma. Kilio ya pili, tujui corona imefika wapi. Sijui kama tuko 200 ama 4000.
Vilevile wakazi wameelekezea kidole cha lawama kwa viongozi eneo hili kwa kutoshughulikia masaibu wanayopitia.
Tumekaa kwa giza, tunategemea saluni, welding. Aya, tunafanya aje vinyozi? Tunafanyaje? Nakwambia saa hii kwenda kushaka tunaenda mbali sana. Hata simu tu peke yake kuchaji, tunaenda mbali sana.
Hata hivyo, afisi inayosimamia umeme katika eneo hili imesema kuwa inashughulikia swala hilo, japo inawalaumu baadhi ya wakazi wa eneo hili ambao walijiunganishia umeme wenyewe na kusababisha kuharibika kwa mtambo wa kusambaza umeme. Ni wakazi ambao sasa wanaitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati swala hili ili kuokoa maisha ya wakazi wa eneo hili ambao hutegemea nguvu za umeme ili kujipatia kipato. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.